Karibu sana katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa NBC Premier League 2022 2023. Wako kwenye nafasi ya 8 wakiwa na jumla ya alama 14. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji nafasi ya 15, nafasi moja tu kutoka kwa aliyekuwa wa mwisho kwenye msimamo ambaye ni Ihefu Sports Club kutoka Mbeya. Wanacheza round ya 12 na wenyewe wamevalia jezi zao rangi ya blue full, kama ilivyo pia kwa Hertha Berlin ambao wanatoka makao makuu ya Ujerumani kwenye Bundesliga kule, nao wanavaa jezi za blue, tutaona hapa. Lakini pia Kino Boys hawa hapa na jezi zao nyeusi, kaptura nyeupe, alikadhalika kwenye stocking. Thierry Hitima na namna ambavyo ameanza leo hii na washambuliaji wawili mbele, Waziri Junior Shentembo. Lakini kwa upande wa Melis Medo naye ameingia na Saif Abdallah Karihe akitoka. Wanapata picha ya ukumbusho, picha ya pamoja. Hans Pluijm, kocha wa Singida Big Stars, yuko na Hafidh Swalehe kakae langoni, lakini hakikisha kuwa hakuna mchomo ambao utapita. Thierry Hitimana, kocha zamani wa Namungo, lakini kwa sasa ndiye kocha mkuu. Melis Medo, kocha mkuu wa Dodoma Jiji. Pana shaka utakuwa ni mchezo wenye ushindani wa hali ya juu kutokana na nafasi ya timu zote mbili zilipo kwenye msimamo wa NBC Premier League. Anatambaliza mali, zunguka sasa akijaribu kusogea tena Paul Peter. Paul Peter anakwenda na boli ile, Paul Peter off target. Jaribio la mwamba huyu Paul Peter alikulenga lango, namna ambavyo alikuwa anasogea na mpira, lakini ameshindwa. George Makanga, Makanga George pembeni kule na Anderson Solomoni, mpira umekwenda nje. Analalamika George Makanga akionyesha kwamba amesukumwa, anaonyeshwa kadi ya njano ambavyo alisogea Anderson, kwa anaonekana mpira mpaka unakwenda kweli, aliguswa George Makanga, lakini mashabiki nyuma kwenye safu ya ulinzi. Anderson anapitisha mpira ule kwenda kuicheza tena Paul Peter. Paul Peter ananyosha mpira mrefu katika nafasi, Karihe anaweka bao la kwanza. Hapana shaka ni bao safi sana kutoka kwa Saif Abdallah Rashid Karihe, na unaweza kusema kwamba Dodoma wamekuja kuuza zabibu na wanaonekana hawataki kutozwa ushuru. Ni Saif Karihe anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Bao safi ambalo ameliweka na Robert David Kisu akiwa aamini kile ambacho anakiona. Pasi nzuri kutoka pembeni, tazama mpira ulichomekwa ule, akaenda kulivamia lile poch ile sita. Kwenye moja ni Paul Peter, kwenye mbili ni Saif Abdallah Rashid Karihe. Bao la kwanza la mchezo, bao safi, wanatangulia Dodoma Jiji. Hawakuja Dar es Salaam kushangata. Hans Masudi Msonga imekwenda nje off target. Solomon Kiata Ziga Anderson, boli inatembea kwa Dodoma, napelekwa tena mali ile katika nafasi. Anderson Solomon eka cross ndani katika nafasi, anakamata mlinda lango, mali imewekwa nyuma ya mgongo. Anderson Solomon, fullback ya kulia imepanda juu kwenda kuongeza nguvu kwenye kushambulia na amefanyiwa madhambi na fullback ya kushoto ya KMC Hans Masudi. Salmin Hoza katika eneo lile, matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Salmin Hoza ameshajaza ndani katika nafasi na gonga kwa kichwa, anaondoa Ame weka mali ile katika nafasi ni George Makanga. Makanga George anaweka mali katika nafasi tena. Ken Ali ananyosha mpira unakwenda mbali. Yeko tena mali katika nafasi ile ni Paul Peter. Paul Peter ananyosha mpira mrefu katika nafasi. Oh, chuma ya pili. Kwenye mbili ni Dodoma Jiji, kwenye sifuri ni KMC. Yule yule Saif Abdallah Rashid Karihe Andika msumali wa pili kwa Dodoma Jiji. Wanazidi kuweka matumaini makubwa ya kuondoka na alama tatu katika mchezo. Ni dakika ya 19 tu. Wanashangilia kwa nguvu wakiwa wanafahamu nafasi ambayo wako nayo kwenye NBC Premier League standing. Anashangaa David Kisu, mapigano, amini kile ambacho anakiona kwa mara ya pili, ameshika kiuno sasa. Amelis Medo anaendelea kuwa mlezi mzuri wa wachezaji, akimpa goti lake Seif Karihe, akimpangusa kiatu chake kile. Trap ya kwanza iliyotengenezwa na ya pili ndio ile hiyo kitu, mpira ukajaa katika wavu. Seif Rashid Karihe kama goli la awali pia cross ilitokea upande wa kulia na yule yule wa kwanza ni Paul Peter, wa pili ni Seif Karihe. Jaribio la goli la kwanza na goli la pili linafanana. Chuma ya pili hii Seif Abdallah Rashid Karihe, mshambuliaji wa zamani wa wana Paluhengo Lipuli. Diagonal pass kaipokea kwenye defense, endelea kusogea tena. Hans Masud anazidiwa maarifa na Anderson Solomon, amekwenda nje, lakini ni kona hiyo. Kevin Master miongoni mwa nyota wenye uwezo mkubwa wa kucave mipira. Ijaza ndani huku Daniel Mgore wa kwanza katika nafasi leo, amekosa nafasi ya wazi mno. Nafasi ya wazi ameshindwa kuitumia. Tazama kona ilijazwa ndani huku Daniel Mgore akaipangusa, lakini ikawa kama ni assist hivi ama pasi ambayo ilikwenda kwa Ken Ali Mwambungu. Hakuwa na utulivu mzuri wa kulitafuta lango kwa usahihi, hali ambayo imefanya scoreboard iendelee kusalia 0 kwenye 2 ni kwa Dodoma Jiji, kona 2 kwa KMC. Hassan Mwaterema ameenda, amezidiwa mipango, mpira umekwenda nje, analalamika Hassan Mwaterema akiwa chini. Ni Hassan Mwaterema alikutana na Kelvin Kijiri, wakakutana kwenye 50 kwa 50 kwenye ubavu ule. KMC 0 Dodoma Jiji 2. Inapitishwa pasi, madhambi yamefanyika kabla ya mchezo huu. Kichapo kikubwa zaidi ambacho Dodoma Jiji alikipata ilikuwa 2-0 mabao, ambapo KMC walishinda bani na mara mbili ambazo Dodoma ameshinda alkadhalika. Ziga Masa Steve anaweka ndani kule na kwenda nje. Ibrahim Ame anarudi nyuma kwenye safu yake ya ulinzi, alienda mbele kushambulia kwenda kuongeza nguvu kwenye kukaba, na ndiye ambaye aliukosa mpira ule, yeye akiwa mtu wa mwisho kabisa mpira kumpita. Sadala Lipangile anaondosha mpira. Abdul Hilali. Haya, George Makanga, Makanga George ameweka mali katika nafasi ile, amenyosha off target. Jaribio la Ziga Masabo Steve limekosa kulenga lango. Ni George Makanga alitani hivi alafu akaweka mali kwenye nafasi nzuri. Ziga Masabo Steve, mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi, mpira wake leo upiga ukapaa. George Makanga amefanyiwa tena madhambi. George anaita madaktari huku mwamuzi ameshikilia kadi ya njano. Upande ambao anasogelea tu unajua wapi alikochagua. Jimmy Shoji Maisondola yuko chini na George Makanga yuko chini pia, kupita kwenda kushoto, lakini anamuita pia Paul Peter. Ambia hesabu zenu zimeenda vizuri kati ya wewe na Seif Rashid. Ni shot ambayo inamuonesha pia Hans Pluijm anateta jambo, lakini chini yake pale kuna mwenyekiti wa kamati ya mashindano mkoa wa Pwani. Mabao 2-2. Kadi njano anasindikizwa nayo Jimmy Shoji Mwaisondola. Anatolewa nje kwa msaada wa Machela. Na mambo yalikuwa hivi, alikutana na George Makanga. Mtu mwingine anaweza kufanya madhambi, lakini inategemea uliyemfanyia madhambi wewe amekugusa katika eneo gani. Inawezekana eneo nyeti la kupelekea kupata majeraha makubwa. Hans Masud aijaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, mpira ule unakwenda nje. Shentembo, mshambuliaji wa zamani Watoto Afrika wanakisha mapanda kutoka kule Mwanza, ilijazwa ndani huku akaucheza kwa kichwa kabla ishajaza ndani huku anacheza kwa kichwa, mali katika nafasi inajibiwa tena kwa kichwa, imeondolewa. What a save! Ni Anderson Solomon, ulijazwa ndani huku kajibiwa tena kwa kichwa.
Anderson Solomon kichwa chenye alichokipiga. Katika nafasi ile anajazwa tena, wanakataa. Kenali Mwambungu set up. Weka mali katika nafasi nzuri, jaribu kusogea Hans Masud. Na mabadiliko yanafanyika kutoka upande wa KMC, wanaongeza nguvu kwenye kikosi. Baraka Gamba Majogoro ameingia, naye ameingia uwanjani. Baadhi ya viongozi wa Singida Big Stars alkadhalika na Young Africans, kumbuko kesho watakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Emmanuel Mvuyekure, Abdul Hilali, Emmanuel Mvuyekure na mimina cross ndani katika nafasi ile, mpira unajaa kambani kwa KMC, wanaandika bao la kwanza, na mara hii ni Waziri Junior Shentembo akiandika bao lake la pili kwenye NBC Premier League msimu huu, anatengeneza bao la kwanza kwa upande wa KMC. Ni mpango ambao aliutengeneza kule kule, kama ambavyo wanafanya basi ndivyo ambavyo wamefanyiwa. Mwosha uoshwa. Cross imetoka kwa Emmanuel Mvuyekure katika site ambayo Waziri Junior Shentembo alikuwa katika eneo lile, lakini Anderson Solomon, Christian Zigah, George Makanga. Hey. Ni ubabe ubabe, undava undava kwa namna yoyote ile ambayo utaita ni sahihi. Ndicho kinachotokea. Ilianza purukushani na George Makanga, baadaye ikaja kwa Hans Masudi Msonga. Muza anamuonyesha kadi ya njano Hans Masudi. Analalamika maumivu mno. Christian Zigah alikuwa na mpira lakini alivyoenda kuchukua haikuwa kwa njia nzuri. Haya, kwenye umiliki wa KMC, mali kwa pembeni Kevin Kijiri. Kijiri Kevin, cross yake ile imepaa juu. Christian Zigah nyuma ya mpira. Amejaza ndani kule, anachezwa kwa kichwa, mpira umekwenda nje. Kasunda. Ndio tukio ile ambalo limepelekea aumie, apate majeraha. Aliruka juu akaucheza mpira kwa kichwa, lakini hesabu haikuwa vizuri, mpira ukapaa juu. Akaenda chini, pengine pale alikopiga mpira. Ziga Masabo Steve, Waziri Junior set off target. Oh! Ameshindwa kutumia nafasi ile ambayo aliwekewa. Tazama mpango ulivyotengenezwa na Waziri Junior Shentembo. Kaweka kwa kisigino nyuma huko, pasi ya dhahabu ile, lakini ameshindwa kuitumia George Makanga. Makame Malima ameshapokwa mpira George Makanga. Hey, umiliki sasa kwa wabishi wa makao makuu. Katika nafasi ile mali imewekwa Hassan Mwaterema. Hassan eka ndani inapita. Ni jaribio zuri ambalo amelitengeneza Dodoma Jiji. Ni Hassan Mwaterema alitaka kumtafuta Paul Peter Kasunda katika eneo ambalo lilikuwepo kule. Ni eneo zuri ambalo wametengeneza mpango wao, lakini mambo yalienda tofauti. Kevin, safari inaendelea. Kevin Kijiri, kasi ni kubwa. Kevin Kijiri anaendelea kuvuka vigingi, vihunzi, mipaka mpaka alipofanywa madhambi akamfanya Habibu Rajab Mgalula aonyeshe kadi ya njano. Ilikuwa namna ambavyo alikuwa anapita. Anakwenda bench George Makanga, lakini kituo kinachofuata kwa KMC dhidi ya Singida Big Stars. Ni baadhi ya nyakati mbalimbali nzuri kwa upande wako kwa timu inayoshangilia, lakini ni pia ni mbaya kwa upande wako wa timu inayoshangilia. Baadhi ya wachezaji. Haya, endelea kusogea. Manuel Mvuyekure anaipiga vipass katika nafasi ile. Waziri Junior kanyosha, pigwa tena mwingine anabatiza kwa wote wawili na wanakwenda nje. Shentembo, tazama Emmanuel Mvuyekure alitoa ile vipass akitaka kwenda kupiga Nziga Masabo Steve, lakini akaenda kuliingilia jaribio. Wakati huo Karihe Saif Rashid, Emmanuel Mvuyekure. Haya, imejazwa ndani huko, unacheza kwa kichwa mali na ukamata mlinda lango David Kiso.
Medo teta jambo. Joram Geveke jaribu kusogea tena, Shentembo Waziri Junior Kijiri anamimina ndani kwa kama cross takupiga semi acrobatic ila, lakini mambo yamekuwa tofauti. Cheza tena, jaribu kusogea Kevin Kijiri anajaza ndani huku katika nafasi Ziga Masabo, clearance unaondoshwa kwenye eneo la hatari. Benchi limenyanyuka la Kino Boys wanalalamikia. Ziga Masabo Steve. Haya, Abdul Hilali jaribio lake anakwenda moja kwa moja Dani Mgore. Hey. Daniel Johannes Mgore kama ilivyojazwa na livyo shoot mpira ukababatiza. Picha za marejeo zinaonyesha kwamba hakuushika ule mpira. Ndio hivyo hivyo kwa upande wa Dodoma Jiji. Zaidan Sereri Omar ameshindwa kutumia nafasi ile vizuri. Mpira alipitishiwa akapita katika half space, kasi nzuri, lakini maarifa ya mwisho kuvusha mpira dhidi ya Robert David Kisu. Wakapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar bao 1-0. Hey. Aliteneza David Abdallah Masud, Mohamed Samata. Mara sasa sidhani kama wanafikiria hata ushindi. Namna mwamuzi anazimaliza dakika zote 90 za mchezo huu.